Hapo hapo kwa amekuwa akihusishwa na wekundu wa Msimbazi, lakini anabakia kule mitaa ya Azam FC, na ikisemekana ile bilioni 10 ya Young Africans bado ipo pale pale, kwamba dalili za kusema kwamba Feisal Salum Abdallah pengine msimu ujao utamkuta mitaa ya wekundu wa Msimbazi imekaje?
Jeruti atamleta Feisal Simba. Wala Simba tununue jezi tu. Jezi za Jeruti mwaka huu tununue kwa wingi, zinatoka wiki ijayo mwisho wa mwezi. Wana Simba tuzishambulie kama njugu, tununue jezi ambayo imekuja kutuheshimisha wana Simba. Jeruti anamleta Feisal Simba.
Kwani isiwe Mo Dewji?
Eh?
Kwani isiwe Mo?
Ah, Mo ana participate kwenye mambo makubwa na mengine, lakini vitu vidogo vidogo ambavyo Jeruti anaweza akavimaliza, anamaliza tu. Yaani Mo ana vitu vikubwa ambavyo anaweka Simba. Kuna vitu vingine vinamalizwa na mwekezaji wa jezi ambaye ni Jeruti. Kuna vitu vingine vinamalizwa hata na magoli mwenyewe. Kuna vitu vingine vinamalizwa na Mangungu mwenyewe. Sio lazima Mo Dewji. Sio unaelewa vizuri?
Na matajiri wengi.
Ah, Simba matajiri wako wengi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kasema anamleta Feisal na sisi tuna imani naye atamleta Feisal.
Isipotokea.
Anamleta.
Ndio nasema maneno unavyoyatupa, isipotokea tukamwona kule kule Azam FC, pengine na Young Africans inaweza ndani ndani kwamba wanamtaka tena kiungo wao arudi pale.
Nakwambia haki ya Mungu, Jeruti anamleta Feisal Simba.
Maneno wanayotupa Dr. Mo.
Mimi nakwambia tukutane kwenye uzinduzi wa Simba wiki tarehe 25 pale Ngorongoro, lakini tukutane mwisho wa mwezi kwenye uzinduzi wa jezi za Simba ambazo kimsingi jezi ya mwaka huu hakuna jezi kali ya Simba kama jezi ya Jeruti ambayo ametoa mwaka huu. Hii jezi ndio jezi namba moja, ni jezi ambayo imepika viwango hata Barcelona. Jezi ya Simba. Tumuunge mkono wa wawekezaji wetu, tumuunge mkono Jeruti, tumuunge mkono viongozi ili kuifanya Simba kuwa hatari. Ukitizama Simba kwa nini imekuwa hatari? Ni kuanzia kwa dirisha dogo. Why? Kwa sababu hawa wachezaji ambao tumewapa mkono waliondolewa kwenye kikosi, wakaja wachezaji wengine kina Libasse Gueye, kina Anicet Yaula, kina Chama, kina Inos, kina Kasari, ndio wameifanya Simba hii kuwa hatari. Maana yake tafasiri inakwambia kwamba Simba ikirekebisha kidogo kwa dirisha hii kubwa la majira ya usajili, ikirekebisha kidogo tu maeneo machache, ikaongeza wachezaji wanne au watano wenye quality kubwa, maana yake Simba hii itakuwa hatari na tishio ambayo kama Yanga hakutufunga msimu uliopita, msimu ujao wasitegemee kupata tasare.
Ila nyinyi mlimfunga.
Tumemfunga sisi, tumemfunga mara mbili na mara moja na muungano. Sasa sio mashindano. Muungano
Lakini wao wanasema hawahesabii kama kombe kubwa.
Ah, wewe wasingeshiriki basi kasi kombe kubwa. Kwa hiyo kimsingi tuna timu bora. Nyinyi waandishi wa habari mnajua Simba zamani misimu miwili nyuma tulikuwa tunaenda kupambana na Yanga. Mnajua kabisa leo Simba anafanyaje? Anafungwa. Lakini this time around imekuwa tofauti. Mechi nne Yanga apate matokeo kwa Simba. Uongo? Maana yake ni ubora ambao viongozi wetu walikaa, wawekezaji wa klabu ya Simba wakaona kuna haja ya kuboresha maeneo haya, timu kuifanya kuwa bora ili tupate timu ya ushindani, ili huyu ambaye alikuwa tuta mai wetu tuukate huo utepe wa Simba mai wetu. Usikizi unasikia Simba mai wetu.
Si mmemchangia apate ubingwa ligi kuu Tanzania bara?
Ah, umemchangia nini?
Si alama nyie mmempa.
Alama ngapi?
2.
Ah. Yeye ametupa ngapi?
Ha?
Yeye katupa ngapi?
Mmeenda wapi?
Na si sasa umeenda wapi?
Sasa sikachukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara.
Ubingwa kama goli letu ingekubaliwa Selemani Mwalimu, nani angekuwa bingwa?
Hata na wao walikuwa na movement ile ya Dube.
Ipi bwana wewe?
Au umesahau? Ah, Dr. Mo.
Ah, acha bwana wewe. Kwa hiyo msimu huu tumekuwa bora kiasi hicho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama sajili kama ya Kericho, ni Kericho? Kericho. Mtu kama Msimu, Baraka Msimu kutoka Coast ni mmoja wa wachezaji wazuri sana ambao tayari sajili yetu tumekamilisha. Mtu kama Ramadhani Chobwedo yupo klabu ya Simba tayari tushamaliza naye. Mtu kama Wilson Nangu, not sio Wilson Nangu, nani anaitwa Kelvin Nashon. Mmoja wa viungo bora sana. Mimi Kelvin Nashon namfananisha kama Rodri. Unamwona Rodri anavyocheza na Hispaniola kuna eneo la midfield ni kama vile Kelvin Nashon. Fikiria una Kelvin Nashon alafu na Yusufu Kagoma kuna eneo la midfield. Maana yake huo ni ukuta wa Berlin. Mnafahamu ukuta wa Berlin jamani, nyinyi ambao mmesoma historia huko shule. Ni ukuta ambao hauwezi kuvuka na adui wa aina yoyote. Ndio ukuta ambao Simba wanakwenda kujenga kwa fairness, maana yake kwa dau pivot ya Kelvin Nashon, intact defensive midfielder pamoja na Yusuf Kagoma ambaye ni typical defensive midfielder kuna eneo la midfield. Kwa hiyo kimsingi we are happy na tuambiwa viongozi wetu wa Simba watutengenezee timu tishio na hatari ili msimu ujao tarehe 12 Yanga aokope kuleta timu uwanjani, agome tena. Umeelewa? Maana tarehe 12 Sasa tunataka Yanga agome.
Agome tena. Kwani aloanza kwamba mambo ya tucheze ilikuwa nani?
Si Yanga. Ha, unafikiri nani? Si unataka Yanga agome tarehe 12 asete timu uwanjani.
Umesema kama nyinyi ndio mmeita barua
Nisikilize, unaongea na mimi. Feti, unaongea na mimi. Tunataka Yanga tarehe 12 agome kuleta timu uwanjani kwa sababu ya ubora wa kikosi cha Simba. Tunataka Yanga asete timu uwanjani tarehe 12. Umesikia rais wa mpira, rais wa soka.
Mwenye mafanikio zaidi Wallace Karia amesema ligi inaanza tarehe 14 na tarehe 12 ni ngao ya jamii, Simba dhidi ya Yanga. Tunataka Yanga asilete timu uwanjani tarehe 12 baada ya usajili huu. Mimi nakwambia
Ila yeye hajawahi kugoma kama nyewe mlivyoanza.
wameshagoma wale, hawatuchezi, ndio maisha yao. Mpaka maandamano hujasikia wewe babu.
Si ndio nyewe mlianzisha bwana Dr. Mo?
Walianza, mimi nakwambia kuna kiungo wa mali huyo anashuka Simba hapa. Wewe subiri wiki hii kabla ya uzinduzi. Huyo kiungo hatari hapa hapa na Kariakoo.
Ulisikia kama Aziz Ki lakini anarejea.
Sasa Azizi huyu anacheza Ndoto Cup. Azizi anacheza matabasha.
Ndio kama.
Ah, amesaisha Azizi.
Baya lake umelisahau Dr. Mo.
Azizi nakwambia bora yule Mwivory Coast aliyevunjika mguu Pacome arudi kucheza Yanga. Sio Azizi. Azizi he has nothing to offer kwa Yanga Afrika. Ameisha. Mimi sikuwa naye, nimeona naye Morogoro kwa Dickson Job, kwa tamasha ya Dick Job na Kiwana Shomari nimemuona. Kacheza ndondo pale na kacheza ndondo pia KMC hapa Samata tamasha ya Samakiba hapa Samata na Alikiba.
Samakiba.
Si tumemuona? Wewe si ulikuwepo? Kafanya nini? Kwa hao ambao amefunga magoli kwa watu ambao hawachezi mazoezi, ambao kama mimi kina Dr.
Katupia goli.
Mo maveterani. Sasa unafunga goli kwa
Kwa wakina Samata wale hawafanyi mazoezi.
sasa si maveterani. Alikiba si veterani. Sasa unazungumzia ni mchezaji ambaye yupo kwenye mfumo wa mpira. Hiyo ni veterani, ukimfunga goli usishangilie. Yeye ndo kascore magoli matatu. Sasa huyu Aziz Ki ndo aisaidie Yanga. Mimi nawaambia mwaka huu Yanga tunataka nimemwambia tajiri.
Yupi sasa? Yupi?
Nimemwambia matajiri wote wa Simba, nimemwambia mwaka huu msajili wachezaji ambao Yanga tarehe 12 aseti timu waanze na mgomo wa hatuchezi.
Dr. Mo, kwa namna ambavyo mlijiboresha zaidi kwenye dirisha dogo la usajili na hivi sasa ni kama Simba wanafanya usajili mkubwa, unaona ni kama mnajiboresha ama kwa maingizo mapya ambayo yanakuja hivi sasa?
Jengi timu. Timu imeshajengwa kuanzia dirisha dogo. Maingizo mapya Simba hatozidi maingizo 7. Hatozidi maingizo, believe me, hatozidi wachezaji 7 maingizo mapya. Maana yake umekuja kucement, kuboresha ule ubora ambao tuliuanzia dirisha dogo. Kwa sababu ni kweli usopingika, dirisha kubwa msimu uliopita tulianza vibaya. Wachezaji ambao wametupa tokeo ni wa dirisha dogo ambao wamesajiliwa na uongozi ndio ambao walau wameonyesha matumaini. Tangu Steven Barker tuende na klabu ya Simba ana mechi ngapi? Ana mechi 25 ligi kuu hajafungwa. Ana mechi 6 mashindano ya FA na Muungano hajafungwa. Maana yake amedhihirika kwamba wachezaji hawa ambao nao ndio wachezaji bora ambao wanapaswa kuwa ndani ya klabu ya Simba kabisa.
Young Africans wametamba hapa juzi kwamba wameingiza cha kike kwa mchezaji Kelet kutokea South Africa, na ni kama Simba mmekita kambi huko.
Nikwambie kitu, hakuna watu ambao wanakopi na kupesti vilaza kama watu wa nyuma mwiko. Wao ndio huwa wanafuatilia usajili, sisi tunasajili nani, wao ndio wanakwenda kusajili. Hata sajili zao zote ambazo wao watambia zilianzia Simba zikaenda kwao. Sisi unaona ndio tulimtakaga Okero, wakamsikia wakaenda kumsajili wao. Sisi tulimtakaga Baramusa Conte, wakamsikia wakamsajili wao. Maana yake usajili wa klabu ya Yanga unategemeana na marking scheme ya klabu ya Simba. Sasa msimu huu wameshindwa kuipata marking scheme. Siku hizi makando kando sasa yapo, wala toba mtumbu siku hizi hawapo. Kwa hiyo wamekuwa ni watu wanabahatisha kusajili. Unaelewa? Sisi hatujawahi kusajili mchezaji ambaye anatakiwa na Yanga hata siku hii. Ila tumewahi kuiba mchezaji, tumewahi kusajili mchezaji ambaye yupo Yanga.
Nani?
Sio wapo kwa nyuma watu kibao. Sio wasajili sisi.
BM3.
Sio nazo kila Bernard Morrison tusajili na vitu kama hivyo. Lakini kukopi na kupesti usajili wa Yanga hatujawahi, kwa sababu sisi tunaamini klabu inaongoza kwa scout nzuri ya wachezaji with professionalism ni klabu ya Simba, na maana wachezaji wetu wengi ambao tunawahitaji Yanga ndio wanawasajili.
Shukrani sana.
Kila la heri.